26 Agasti mwaka 2023 katika eneo na mtaa huu wa Mtwara. Tuko katika miisho na mahitimisho ya kambi la mwaka huu. Moja ya tukio ambalo tumebarikiwa ni kutembelewa na Benki ya Damu ya Taifa, na katika huduma hii wamekuja katika utoaji wa damu, na tutapata mawili matatu kuona je, ni nini ambacho kinakusudiwa katika damu hii ambayo wanakuwa wanaichukua kwa watu kwenda kuwasaidia haya makundi maalum.
Naitwa Dr. Edwin Manyama, ni daktari kutoka kituo cha afya Likombe, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya damu salama. Na kama unavyotuona leo tuko katika makambi yetu ya Sabato hapa, tumekuja kutafuta damu, na bahati nzuri tunashukuru Mungu tunapata wachangiaji wa damu. Kama unavyotuona zoezi linaendelea vizuri, halina shida yoyote. Tunaamini kwamba tutapata damu ya kutosha ili kwenda kusaidia wagonjwa ambao wana uhitaji wa damu.
Sifa ya mtu ambaye anaweza kutoa damu, vipi ni vigezo ambavyo vipo na mtu ataweza kuruhusiwa kutoa damu?
Sawa, asante. Vigezo ambavyo vimewekwa na watu wa benki ya damu salama, kigezo cha kwanza ni umri, kuanzia miaka 18 na asizidi miaka 60. Kwa hiyo tuna 18 mpaka 60 ni kigezo cha kwanza. Kigezo cha pili tunaangalia uzito. Uzito uwe zaidi ya kilo 50 ndio anaruhusiwa kuchangia damu. Kigezo cha tatu, asiwe na magonjwa ya kudumu kama sukari, pressure na magonjwa ya moyo na magonjwa mengineyo ya kudumu, magonjwa kama kifafa. La kigezo kingine ni vigezo vya kawaida, tutapima damu yake kuangalia kama ina uwezo. Kigezo kingine tutamwangalia na asiwe ni mgonjwa ambaye anatumia dozi yoyote hapa katikati, asiwe anatumia dozi yoyote. Lakini vigezo vingine, asiwe mlevi, asiwe amekuja hapa amekunywa pombe afu akafikiri tutatoa damu, hapana.
Naitwa John Petro Mtumba.
Naam, naona umetoka kuchangia damu. Unajisikiaje mara baada ya kuchangia damu?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri sana, najisikia vizuri.
Hauhisi maumivu yoyote?
Na maumivu yoyote. Hili jambo ni jambo la muhimu sana ili tuweze kuokoa watu wengine ambao wana mahitaji ya kupata damu. Kwa hiyo ni wajibu wetu, nawaambia kwamba lazima tuchangie damu.
Ndugu yangu, habari?
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Odongo.
Ni mara ngapi unachangia damu leo?
Sijui ni mara ya ngapi, maana nakumbuka nimeanza kuchangia damu mwaka 2009 na nimekuwa nikichangia damu mara zote ambapo ninaweza nikachangia na nina nafasi ya kuchangia.
Sasa hongera sana.
Asante sana.
Na unawaambiaje watu ambao hawajawahi kuchangia damu mpaka leo, yani wenye umri wako kama wa kwako?
Mimi niwahimize kwamba kuchangia damu ni kuokoa maisha. Kwa hiyo unapochangia damu kuna mtu ambaye maisha yake yangeweza kufika mwisho, lakini kwa kuchangia damu yako unamsaidia aendelee kuishi.
Naitwa Ewin Amos Samuel Mlaponi.
Ni mara ngapi leo unachangia damu?
Ni mara yangu ya pili kuchangia damu. Watu ambao hawajawahi kufikiria kama watatoa damu au pengine wanasita kutoa damu, wajitoe kutoa damu, kwa sababu damu ya mwanadamu inachangiwa na mwanadamu mwenzake. Kwa hiyo tusipokuwa na moyo wa kujitolea na kuwachangia wenzetu wanapopatwa na matatizo inakuwa ni shida. Wengine wanapoteza maisha kwa sababu ya kukosa damu, lakini sisi wenyewe wenye afya njema tuna damu, kwa hiyo lazima tuwasaidie wenzetu.
Hamna changamoto yoyote katika uchangiaji wa damu. Mimi naambia tu wachangie damu, maana wengine huwa wanahisi kwamba kunaweza kutokea changamoto yoyote katika uchangiaji wa damu. Lakini mimi niwahakikishie, hii ni mara yangu ya 5 nachangia damu na hakuna changamoto yoyote niliyopata katika uchangiaji wa damu.
BWTV, BWTV.